Poa na una enjoy life. Ni siku nyingine tena tumekuja kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Huyu bwana watu wengi wanahisi labda yeye ni mchawi, lakini yeye anasema yeye sio mchawi, bali tu ni mtaalamu ambaye anazijua dawa na anafahamu ushirikina jinsi ya kuutibia. Anaitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mganga wa kienyeji. Tumefanya naye interview kadhaa ambazo bila shaka ulifanikiwa kuziona, lakini leo tukasema acha tuje tena kwa mara nyingine tena tuweze kuweza kuvijua baadhi ya vitu ambavyo hatuvijui. Of course mara ya mwisho tulifanya naye interview, lakini hatukuweza kukigusia kipengele cha wanawake ambao wanaenda kwa waganga kuwafanyia limbwata waume zao. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi sana ya kishirikina ambayo yanahusu mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya ndoa. Of course tukasema no, lazima tuje kwa ndugu yetu hapa mganga ili aendelee kutupa detail kiundani zaidi ambazo zinahusu mambo ya kishirikina kwenye ndoa, lakini pia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia kwenye mambo mengine mengi zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki hapa hapa ili uendelee kumsikiliza Dr. Riziki Mkali Malela. Kwema,
Kwema,
mambo yanaenda
tunamshukuru Mungu.
sawa. Hivi ulishawahi kuona comment ambazo zinakufananisha na mtu fulani?
Kwa kweli mara nyingi sio mfuatiliaji wa comment, kwa sababu nikisema nifuatilie comment, kuna comment zingine unakuta unaweza ukazipitia, mwisho wa siku ukajikuta hata we mwenyewe umeteleza, ukajikuta unahukumu pasipo stahiki kuhukumu. Kwa hiyo mara nyingi wasipendi kufuatilia. Naam.
Katika jamii ambayo tunaishi, let's say labda mke kaoa mume, no, mume kaoa mke, akiona mwanamke wake anapenda kwenda kwa waganga, jamii ya Kiafrika tunamtafsiri kwamba huyo mke hafai, ana imani za kishirikina, tunamtafsiri vibaya. Kwako wewe una lipi la kuongea?
Kwanza niseme wazi kwamba tiba za asili sio uchawi. Uchawi wanaodhani wao, sawa? Kwa sababu unajua kuna uchawi wa faida, nishazungumza kipindi cha nyuma, na uchawi wenye athara. Sasa uchawi wa hasara ni ule wenye kumfanyia mtu ubaya ambao haumstahiki kumfanyia. Napozungumzia kumfanyia uchawi mbaya, aidha kumtia mtu maradhi pasina sababu ya msingi, huo ni uchawi mbaya. Kumtesa mtu katika upande wa tatizo lolote lile bila sababu za kimsingi, hilo ni baya, kwa sababu tunawaona watu wengi sana wakiwa wanataabika na maradhi mbalimbali. Ukienda kuchunguza sababu, labda pengine alipita tu kamtukana au kamsonya, kaenda kumfanyia ubaya. Husda zile, macho ya husda, unakuta ukimtizama mtu tu hivi unaona huyu atakuwa ananifaa kwa mambo, uenda kumfanyia ubaya. Naweza nikakutamani wewe kwa kazi fulani za kwangu, naenda kukufanyia ubaya kisa tu nimekutamani kwa matamanio yangu. Huo ni uchawi usiokuwa na faida na hauna maana. Lakini pindi ambapo ninapokufanyia mimi uchawi, sawa, ninapokufanyia uchawi kwa ajili ya mke wako akupende, kwa ajili ya mkeo asitoke nje ya ndoa, huo unataka kuniambia ni uchawi wa faida wa hasara huo?
Kwa mimi naona ni wa faida kwa yule ambaye ameenda kutengeneza huo uchawi. Kama mke kaenda kutengeneza hivyo, basi ni wa faida kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume, kwa maono yangu mimi, sio wa faida,
Kwa mwanaume
sio wa faida,
unahisi ni kwa nini usiwe wa faida?
kwa sababu mimi naenda kurogwa ili nimpende tu mke wangu. Inapotokea mke wangu amefanya mistake Kuna uwezekano mimi nikaona sio mistake kwa sababu tayari nimelogwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona huo uchawi kwake yeye aliyeenda kuniloga una faida kwa mke wangu, lakini kwangu mimi hauna faida.
Sasa nakurudisha kidogo kwenye upande wa hata maandiko ya dini. Sawa. Kuzini ni dhambi. Sawa. Iwe kwa mwanamke, iwe kwa mwanaume. Kuzini ni dhambi. Kwa hiyo pindi unapokuja wewe kumtengeneza mkeo aachane na yale matamanio ya kwenda kufanya zinaa, au kumtengeneza mumewe aachane na yale matamanio ya kwenda kuzini, unataka kuniambia kwamba hiyo ni dhambi? Kwa sababu maandiko pia yanasisitiza watu wasizini. Leo mimi nakuja kujenga mfumo huo na ushelehesha, halafu unasemaje kwamba nimekuadhibu kwa makosa? Hiyo ni faida. Na ndio maana wanawake wengi wakija hapa kwa ajili ya kuwataka kuwadhibiti waume zao, sina kigugumizi kwenye hilo. Nitampa hata kama akisema rimbwata ya namna gani, nitampa, lakini nitampa katika kiwango tu, kwa sababu limbwata huwa ina mtindo, ikizidi inafikia wakati mpaka mwanamke anaweza akakufanyia hivi na usimfanye chochote. Wanasema nini kidole? Na sikufanya, usimfanye chochote. Anaweza ikafikia wakati anakufurisha nguo, mwanamke anakufurisha nguo na usifanye chochote. Inafikia wakati anakuambia nibebe, nipeleke bafuni, na unafanya. Sasa huko huwaga hatufiki na sio kuzuri. Lakini akija mwanamke kwa lengo la kutaka kufanyiwa mume wake aweze kutulia, kazi hizo nazifanya tena bila kigugumizi, kwa sababu najua huyu amekuja kwangu, ameleta kilio chake kwangu kulingana na mumewe, tabia zake hizi na hizi, wacha nimsaidie kwa sababu analinda ndoa yake. Maradhi yamekuwa mengi sasa hivi, sawa. Kwa hiyo ninapomsaidia pia namuondoshia zile changamoto za kimaradhi pengine. Sio, umeelewa vizuri?
Hivi kati ya wanawake na wanaume ni wakina nani ambao wanakuja sana kuwaloga wenza wao?
Wanawake.
Mwanamke ndo anataka mloge mwanaume
Naam. Si tuko tunaona, tunafikiwa na hizo sana. Tunajua idadi ya wanawake ni nyingi, ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Ndio hapo unaweza ukaona kwamba wanawake wana upendo wa dhati kwa waume zao
kwa kumloga.
kwa kumloga. Kwa sababu kama huna mpango naye unakuja kumshughulikia kumloga kwa sababu gani?
Kuna wanawake wengine anaamua kumpa limbwata mume wake ili awe na uhuru wa kufanya mambo yake mengine.
Anaamua kumpa
Limbwata mume wake ili awe na uhuru wa kufanya mambo mengine. Yaani mwanamke anataka awe huru kufanya mambo mengine, mume wake asiwe na nguvu yoyote ile.
mambo kama mambo gani labda kwa mfano?
Labda mwanamke ana michepuko, lakini anataka atangulie kumdhibiti mume wake ili asiwe na uwezo wa kumuonya ama kumwadhibu au kufanya reaction yoyote.
Hivi unafahamu kwamba mwanamke akipenda amependa, tofauti na sisi wanaume tulivyo? Unalifahamu hilo?
Kuna kukengeuka.
Hapana. Yaani asilimia 80 mwanamke akipenda amependa, tofauti na sisi. Sisi sawa tunapenda, lakini ni wingi wa tamaa, na tumeumbiwa hivyo. Sio kwamba ni tabia tu ambazo tumezikuta huku katika ulimwengu. Tumeumbiwa hivyo. Tumeshaumbiwa kutamani. Kwa kama tumeshaumbiwa kutamani, tuko hivyo katika mifumo hiyo hiyo. Ila mwanamke akipenda, amependa, ndugu. Amependa.
Tukirudi kwenye hilo limbwata ambalo unawapa wanawake. Sasa tukirudi majumbani tunakoishi, tunaona kuna baadhi ya wanaume hawana kauli kwa wake zao. Tunaona wanafanya vitu ambavyo jamii haichukulii kawaida. Mwanaume anaamka asubuhi anafanya usafi nyumbani. Kuna muda anampikia kabisa mke wake. Kuna muda mwanaume anakaripiwa na mke wake.
Huoni kama hii inatokana na hiyo limbwata ambayo unaizungumzia?
Limbwata iko kwenye matabaka, lakini isitoshe tu kabla sijaenda huko kwenye matabaka, kitendo cha mimi kumsaidia mke wangu kupika, sawa, sio kosa. Kitendo cha mimi kumsaidia mke wangu kufua sio kosa, kwa sababu mwili wake ni mwili wangu na mwili wangu ni mwili wake.
Lakini kuna majukumu ambayo anatakiwa atekeleze mwanamke.
Ndio, na si kwamba kila siku mimi ndo nitakuwa naosha vyombo nafua, hapana. Nimeona tu kwamba leo mke wangu kama hayuko sawa sawa, hebu ngoje mke wangu kaa hapo. Anakaa, mimi nashika sufuria napika na tunakula. Ni kusaidiana, ndo mapenzi namna yanavyotakiwa kuwa.
Sasa wewe umeamua, lakini nakupa experience moja ambayo mimi nilishuhudia kwa macho yangu. Nilishawahi kuishi sehemu moja inaitwa Kimara Baruti. Ilikuwa ni nyumba ya wapangaji watatu. Huyu mmoja alikuwa na mke wake, wana watoto wawili. Mwanaume alikuwa anawahi kurudi nyumbani kuwapikia watoto, mwanamke anachelewa. Na siku za weekend mwanaume anapika jikoni, mwanamke amekaa pembeni anaonja. Kama anapika nyama, anachukua nyama anaonja. Yule mwanamke alikuwa na wanaume wengine. Mwanaume alikuwa hapigi kelele kuhusu hilo jambo, kawa mpole. Uhisi ndio hiyo limbwata?
Ni limbwata hizo.
Sasa huoni kama inamharibu yule mwanaume?
Na ndio maana nikasema kuna kiwango. Ukikizidisha lazima iwe hivyo unavyozungumza. Kwa sababu limbwata unapoichanganyia matilio yale ya nguvu haswa, kwa sababu limbwata ziko za aina mbili mpaka tatu. Kuna limbwata ambayo unaweza ukaweka kwenye tendo, yani ukategesha ukaweka kwenye tendo, yani kuna dawa fulani ambayo inachanganywa, ikishachanganywa inachanganywa karibu miti mitatu mpaka minne. Sawa. Baada ya kuchanganywa miti mitatu mpaka minne, unachukua asali unachanganya pale, unakwenda kuchukua nywele za kwapa, sawa, unakwangua na kiwembe kidogo, kwapa la kushoto na kulia, unachanganya pale. Unakwenda unachukua karanga mbichi, unaweza ukachukua karanga hata 7 ukaziweka chini, kisha ukavua nguo zako ukazikalia zile karanga.
Huyo ni mwanamke.
Mwanamke akishazikalia zile karanga atanyenyuka kidogo, zitakazokuwa zimegandana kwenye makario hizo hizo ndo za kufanyia kazi. Hata kama ni moja imegandana, zingine zimebaki chini au mbili, chukua zile zile zisage, halafu changanya kwenye huo mchanganyo wako wa dawa, mweke kwenye mboga mwanaume, bala lake utaliona. Ndio hiyo nasikia anaamka saa 4 saa 5, kafulishwa pale, kadekishwa ndani, kapika, anampikia mwanamke namna hiyo. Kwa hiyo limbwata sio mchezo. Unapoamua kuchanganya viungo ni kwenda kuua kabisa. Kwa hiyo na mimi nakuaga makini sana kwenye upande huo pia. Kwenye vizimba vya kuchanganyia nakuaga makini sana. Naam.
Kuna vigezo vyovyote ambavyo unaviangalia kwa mwanamke mpaka unaamua sasa umpe hiyo limbwata?
Vigezo kwa mwanamke, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, si kila mwanamke anayefika hapa Kilingeni unaweza ukamsoma tu moja kwa moja kwa macho kwamba huyu tabia zake zikoje. Sawa. Ila anapokuja kuomba msaada ujue tayari ameshapita mwingi sana. Umeona? Kwa hiyo huwa sipendi kuangalia namna ambavyo mwanamke huyo yupo. Isipokuwa naweza natizamia ni namna gani ambavyo ameteswa kwenye ndoa yake. Naam, na kafika kwangu kwa sababu gani? Anahitaji msaada. Na mimi nipo kwa ajili ya kusaidia. Awe mwanaume awe mwanamke, akifika kwangu mimi kazi ni kufanya. Lakini limbwata ya mwanamke ya kumpa mwanamke ampe mume ina utofauti mkubwa na limbwata ya mwanaume ampe mke. Limbwata ya mke kumpa mume mara nyingi inakuwa ni ile ya kwenye chakula ambayo nimeitolea mazungumzo hapa. Limbwata ya mume kumpa mke Ni ile ya kuweza kuchanganya na kuweza kupaka kwenye dhakari yake wakati wa tendo. Kwa hiyo zina utofauti. Mwanaume unapokuwa umepewa ile dawa na ukapaka kwenye dhakari, ukaenda ukamuingilia mkeo, itokee labda wewe ndio umemuacha, lakini sio wewe yeye akuache, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani inafikia wakati unaweza ukazungumza na simu hapa, unapiga simu, unazungumza na simu, anaweza akasogea kujua unaongea na. Akisikia sauti ya mwanamke tu atataka ajue ni nani. Ushanielewa? Kwa hiyo sio vitu vya kujaribu. Sio vitu vya kujaribu, ni hatari.
Hivi tumezungumzia kwa watu ambao wanawapa limbwata wenza wao. Hivi kuna watu pia ambao wanakuja kwako kwamba bwana, mimi nataka unipe dawa ambayo itanilinda nisiweze kupewa limbwata aina yoyote ile.
Yaani unamaanisha kinga.
Yes, king.
Limbwata haina kinga. Limbwata haina kinga. Alafu limbwata sio uchawi au sio ubaya. Limbwata ni kile kitendo cha kujenga. Sawa? Ni mapenzi yale. Kwa hiyo asikudanganye mtu ameenda, umeenda kwa mganga yoyote anakuambia bwana, mimi nakupa dawa ya kinga ili kusudi limbwata atakazokuwa nakupa mkeo zisikushike. Hakunaga kinga ya limbwata. Limbwata ukifanya umefanya. Watu wanajitundika ndugu. Wanajitundika vitanzi. Inatokea mtu kaishafanya hiyo limbwata. Sawa? Halafu labda pengine mwanamke kamfanyia mwanaume. Sawa? Halafu mwanamke kafikia wakati labda wameishi ndani ya miaka 3 4. Upendo bado upo, mume upendo bado uko kwa mke. Lakini mke anaona kama kachoka fulani hivi. Kama unavyofahamu wanawake ni wepesi wa kushawishika, ingawa wakipenda wamependa, lakini ni wepesi wa kushawishika. Anasema sasa naacha, naamua kuacha. Unaweza ukajitundika limbwata namna ilivyo. Ingawa inakuwa na booster yake, nafikia wakati ina kama kupungua nguvu. Ukirudi kuiboost inaibuka upya. Iko namna hiyo. Naam.
Kwa hiyo hakuna kinga.
Hakuna kinga ya limbwata.
Kwa mtu sasa ambaye ndugu zake wanaona ndugu yao kapewa limbwata ambalo sasa hili limepitiliza, halifai, wanataka wamsaidie ndugu yao atoke kwenye hilo limbwata, dawa ipo?
Yaani ya kumsaidia aweze kutoka kwenye hiyo nani, hiyo limbwata, labda waje kwangu tena. Wakishakuja sasa kwa ajili ya kutafuta msaada huo, naweza nikawasaidia. Naweza nikawasaidia. Linawezekana.
Kwa makadirio, kwa mwezi huo unapokea wateja wangapi ambao wanataka wafanye limbwata?
Kwa haraka haraka ni zaidi ya wateja 24, 25 kwa mwezi.
Hapo wanawake wanakuwa ngapi, wanaume wangapi?
Katika 24 au 25 unaweza ukajikuta wanawake ni 18 au 16. Hawa wengine ni timu ya wanaume. Maana nikwambia kwamba wanawake wanaongoza katika mambo haya kuliko wanaume.
Sawa, hivi tukiachana na mambo ya limbwata, kwako wewe ni aina gani ya watu ambao wanakuja ofisini kwako?
Aina ya watu wanaofika hapa ofisini ni aina tofauti tofauti. Sawa? Ni aina tofauti tofauti nikimaanisha tunapokea wanasiasa pia, tunapokea wanamichezo, ni watu mbalimbali. Tunapokea wanandoa, wafanyabiashara. Lakini sitarajii uniulize swali la kwamba mwanasiasa kama yupi au wanamichezo kama nani. Maadili ya kazi yetu haituruhusu kufanya hivyo. Lakini tunawapokea. Na wengine wanaomba mpaka appointment za kukutana. Ukiingia kwenye website yangu kule Mashuhuda wako kibao wa kazi mbalimbali.
Mfano mwanamichezo anakuwa anafuata kitu gani kwako?
Kwa upande wa mwanamichezo, mfano tuchukulie mfano watu wa mipira hawa. Anapokuja lengo anataka ushindi. Sawa, anataka ushindi labda pengine wa ligi yake. Sawa. Yule akishafika usaidizi unakuwepo. Unaweza ukamfanyia dawa na akaenda akashinda. Iwe mpira, iwe mbio, iwe mchezo wa aina yoyote, anashinda. Mfano mpira, unaweza ukampatia dawa. Ile dawa mara nyingi huwa inachanganywa vitu karibu vitano, lakini kizimba chake ni kinyonga. Kizimba chake ni kinyonga. Sawa. Ukishachanganya zile dawa zako, ukichukua na kinyonga, unamchanganya pale, unamsaga, ukichanganya pale, unaenda unachukua kisiki ambacho kiko njiani. Kisiki ambacho kiko njiani, ambacho watu wengi wakipita mahali hapo wanajikwaa. Vunja tu kile kisiki kidogo, kipande kidogo, njoo usage, changanya na dawa zako zile. Chukua kaniki, kata kipande kidogo, funga ile dawa. Mpe golikipa. Mpe golikipa akae nako, aidha mfukoni au kuchimbia kwenye goli pale. Hakuna goli litakaloingia zaidi ya mipira yote ikifika aidha juu, aidha mpigaji anachimba chini. Kwa hiyo dawa zipo. Na mechi nyingi unakuta zinakuwa ni draw, aidha bila bila au moja bila. Ndio mifumo ilivyo.
Kwa hiyo kuna uwezekano hizi timu zetu pia nazo zinatumia ushirikina?
Timu gani?
Hizi timu zetu.
Sana tu. Sisi tupo hapa, ili ndo benchi la ufundi. Tunafahamu kila kitu. Sawa, tunafahamu kila kitu.
Wanandoa ni kitu gani ambacho huwa wanakuwa wanakifuata kwako?
Kwa upande wa
Umeniambia watu ambao wanakutembelea sana hapa. Umesema kuna wanasiasa, kuna wanamichezo, wanandoa. Sasa nataka kujua wanandoa mara nyingi ni issue gani inawaleta kwako?
wanandoa ndo kama vile tulivyozungumza, mtu anataka kumdhibiti, anataka kumdhibiti mke wake au mumewe, kuweza kumdhibiti katika hiyo hali ya mambo ya rimbwata. Unaweza kukuta mtu anakwambia, mke wangu bwana ana makelele sana, hebu hakuna dawa yoyote ya kuweza kumtuliza. Yani ukitoka huku hujapumzika, umeingia ndani, hey, makelele moja kwa moja. Hebu bwana, hebu nisaidie, dokta nisaidie hapa, tunafanyaje? Umeona, watu kama hao tunakutana nao na unaamua kumsaidia na mwanamke anatulia tu vizuri. Ingawa mimi napendaga sana mtu anapokuja kulia shida yake, kwanza kabla sijaweza kutoa huduma, mara nyingi huwa napenda kujiridhisha kwamba je, hili tatizo la mkewe linasababishwa na nini? Nikishajiridhisha kwamba tatizo la mkewe linasababishwa na, unajua kuna wanawake wengine wanakuwa ni wale wenye kupwayuka pwayuka sauti za juu kwa waume zao. Anaweza akawa na mdudu. Kuna pepo mmoja anaitwa Farakat. Anapokuwa ndani ya mwili, ile nyumba inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana. Yaani kelele zisizoisha. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida kabisa. Kwa akija mtu kama huyo, kwanza huwa napenda kupima. Napima nione tatizo hili linasababishwa na nini. Nikishaifahamu linasababishwa labda na pepo mchafu au ni tabia na mienendo ya huyo mwanamke, basi kunakuwa na matabaka ya dawa. Kama ni pepo, basi tamwambia huyu mkeo hapa kuna dawa yoyote ya kuweza kutumia kuweza kumtuliza, mtoe pepo aliyokuwa naye, atabaki kuwa sawa. Na kama ni huruka yake amekuwa nayo au tabia, kuna dawa zake pia ambazo anaweza akapewa na akatulia. Kwa hiyo huwa inakuwa katika misingi hiyo.
Sawa, Lakini umemzungumzia mwanasiasa. Mimi naomba huyo mwanasiasa tusimuingie bwana. Umezungumza kwamba pia watu ambao wanakuja kwako, anakuja wapo wanasiasa. Yaani watu ambao wanakuja kwako kwa ajili ya issue ya siasa. Sasa mimi naomba mwanasiasa leo tusimzungumzie.
Tusimzungumzie. Ni sawa, ni sawa.
Tumwache kama alivyo.
Tumwache tu kama alivyo. Inawezekana.
Kumekuwa na kasumba fulani ambayo ipo na inaongelewa kwamba kijana baada ya kutembea na mwanamke fulani mambo yake yamekuwa yakienda vibaya, yanaenda mlama. Kuna ukweli wowote kwamba ukikutana kimwili na baadhi ya wanawake au mwanamke akakutana na kimwili na baadhi ya wanaume mambo yake yanaanza kwenda mlama, ni kama kuna nuksi fulani inakuja?
Kwanza itambulike kwamba nuksi zinaambukiza. Sawa? Nuksi zinaambukiza. Haswa ukikuta mwanamke nyota yake ni mbovu, nyota yake ni chafu, nyota yake imeshuka, nuksi kama zote. Ukitembea na yule mwanamke lazima tu atakuambukiza changamoto hizo, hata kama ulikuwa huna. Lazima atakuambukiza. Lakini ukikutana na mwanamke ambaye nyota yake imesimama, nyota yake imeng'aa, hana nuksi yoyote, yule ukianza naye mahusiano, kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya mambo yako kuweza kunyooka na akawa sawa sawa. Na ndio maana unakuta wanaume wengi anaweza akawa na mwanamke aidha mpenzi wake au mkewe, sawa. Yale mahusiano hata mfanye nini, hata mtende kiasi gani, hawezi kumwacha kwa sababu nyota zao zinakuwa zimeshalandana. Na kitendo cha kumwacha yule mwanamke, mambo yako lazima yaharibike sana. Hujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Mimi nasikia sikia.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi mtu mwanaume anapokuwa amempata mwanamke alafu akaishi naye ndani ya miezi mitatu, mambo yake yakanyooka, na huyo mwanaume akawa na akili kwamba hivi kwa nini mbona kumekuwa na mabadiliko sana? Ni kwa sababu ya huyu mwanamke au la? Akipita pita sehemu kama hizi, anakwenda kuambiwa kwamba mwanamke ulionaye ana nyota nzuri. Kwa mwisho wa siku hamuachi huyo mwanamke. Hawezi kumwacha. Na anaweza akachukua hata begi mwanamke akamtupia hapo, sikutaki tena, sikutaki. Lakini mwisho wa siku mpaka ukapiga magoti pale. Kwa sababu unajua faida ya yule mwanamke. Hiyo ipo sana tu. Ipo sana.
Na kwa yule sasa mtu ambaye ameenda labda amekutana kimwili na mtu fulani, labda aidha mwanamke au mwanaume, baada ya hapo akajihisi sasa mimi nina nuksi, kila jambo nikifanya aliendi, kila jambo nikifanya aliendi. Hii mwisho wake inakuwa ipi? Inakuja kuisha vipi hiyo hali?
Hiyo hali haiwezi kuisha kama hajaweza kujipambania, kuweza kutembea kwa madaktari wa kienyeji kuondokana, kwa sababu nuksi haitolewi hospitali. Kwanza ulifahamu hilo. Nuksi huwezi kuitoa hospitali na wala nyota haipandishwi hospitali. Lazima tu upite kwa waganga wa kienyeji. Hiyo lazima, haina ujanja. Na ukisema uendelee kuishi hivyo, utaendelea hivyo. Utaendelea hivyo tu.
Sasa mfano alikuwa anatembea na mwanamke fulani ambaye huyo alikuwa anamletea nuksi, sasa wameachana. Kitendo cha kuachana sina maana tayari nuksi inaondoka.
Haiwezi kuondoka kwa sababu ile ni inaambukiza. Naam.
Unakuwa ushaambukizwa nuksi.
Kwa nayo tu. Naam. Ni sawa na unatembea na mwanamke ambaye mwathirika, sawa, wa virusi vya ukimwi. Mwisho wa siku vile virusi unavipata mkiwa kwenye mahusiano. Unategemea kwamba ukiachana na huyo mwanamke ukimwi tayari unayo wenyewe utakuwa umeshaondoka? Lazima uondoke nao. Na ndivyo ilivyo hata nuksi. Inaambukizwa ile.
Lakini tiba yake ipo.
Ipo, tiba ipo ya nuksi. Naam, watu wanaenda kwa wataalamu, kwa waganga wa kienyeji, wanapewa dawa za nuksi, wanaoga na nuksi inaondoka na kila kitu kinaenda sawa.
Kuna hii kasumba ambayo tumekuwa tukiendelea kuisikia kwamba mtu akienda kwa mganga kienyeji anaenda na picha ya Musa.
Picha haswa kwangu mimi, Kazi nyingi sana nazifanya kwa kupitia mfumo wa picha. Kazi ya picha, unapoifanya kazi ya picha na ukafanya kazi ya jina, kutumia jina, ni kazi zote, zote ni kazi. Lakini huwezi amini kazi ambayo umeifanya kwa picha inaweza ikawahi kutoa majibu kwa haraka kuliko kazi uliyoifanya kupitia jina peke yake. Nimesema hivyo kwa sababu wewe labda unaitwa, tuchukulie mfano unaitwa Alex Aaron. Alex Aaron, sawa. Nitatumia hivyo kuweza kukufanyia kazi, sawa. Lakini nikaja ukaniletea huyu bwana anaitwa labda Juma Yusufu, sawa, ukaniletea picha yake. Hii ya picha itaweza kujibu kwa haraka kuliko ya kwako, kwa sababu kuna kina Alex Aaron ni wengi, sawa, ni wengi. Na hizo kazi za picha siku zote huwa zinahusisha viumbe. Unapoamua kumtuma kiumbe kwenda kufanya kazi fulani kwa mtu fulani, lazima umkabidhishe picha yake huyo mlengwa pamoja na jina. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hiyo kazi ikaenda kumaliza, yani ikaenda kutoa majibu ndani ya siku 7, imezidi sana ni siku 9 inaenda kutoa majibu. Lakini hii ambayo utacheza nayo kwa jina peke yake inaweza kujikuta inamaliza mpaka mwezi ndio inaenda kutoa majibu, kwa sababu unapotumia jina umesema Alex Aaron, sawa, unamkabidhi yule kiumbe na kuagiza wewe kiumbe nenda kwa Alex Aaron mwenye jina hili, kamuingie, kamfanyie hiki na hiki, atasafiri na lile jina. Lakini kina Alex Aaron ni wengi, kwa hiyo mpaka akamgugo kwenda kumpata ndo huyu, inaweza ikajikuta inachukua hata mwezi na nusu mpaka kwenda kumpata mlengwa. Lakini ukishamkabidhisha jina pamoja na picha, atakwenda direct, kwa sababu kiasi tu cha kuoanisha hivi huyu na huyu, ndo yeye huyu, sawa, tayari anaingia, shughuli imeisha pale. Na ndio maana mara nyingi katika utendaji wangu napenda sana kazi za picha, na ndio maana hata watu wengi sana wamekuwa wananitafuta katika simu kwenye vipimo vyangu hivi kuweza kumpima labda mtu, lazima nijiridhishe kwanza kupitia picha na jina lake. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata changamoto zake zinazomkabili mwilini kuliko kutumia jina. Utatumia jina, kiumbe yawezekana asikupe majibu papo kwa papo, kwa sababu bado atatumia muda mrefu kuweza kugoogle ni nani. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo picha ni muhimu sana katika utendaji wa shughuli zangu, na si mimi tu, mpaka hata waganga wenzangu. Naam.
Kwa wasiopenda kufanyiwa uganga, wasiopenda kufanyiwa mambo ya kishirikina, mambo ya uganga. Kwa hiyo unataka kuniambia wanatakiwa wazilinde picha zao wasitumetume ovyo?
Wasiopenda kufanyiwa mambo ya uganga, kwamba walinde picha zao. Mimi nafikiri asiyependa kuweza kufanya mambo ya uganga huyo kaishapotoka, kaishapotoshwa, kapotoshwa na yeye kakubali bila kuhoji. Sawa? Kwa sababu kitendo cha yeye kukataa kuweza kufanyiwa tiba, aidha tiba kupitia picha yake, huyo hajaumwa.
Hebu tufupishe hapa. Ulivyokuwa unamaanisha kwamba unapenda kutumia picha, it means ni kwamba mgonjwa akikutumia picha yake kwamba mimi naumwa, niangalie na tatizo gani, akikutumia picha yake wewe unagundua na shida gani?
Nagundua na shida gani? Kwa sababu mimi kwenye kutizama natumia viumbe. Sawa? Natumia viumbe. Naam.
Nafikiri hapo sasa mimi nimekuelewa, lakini pia hata mtazamaji atakuwa amekuelewa vizuri.
Naam.
Kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi sana, unakuta leo mtu anasema anapata sana maumivu ya kichwa, baadaye huyu huyu mtu anakuambia kichwa kimepoa, lakini sasa anapata maumivu makali sana ya mgongo. Baadaye anakuambia mgongo haumi tena, Lakini napata maumivu makali ya miguu, miguu yangu inawaka moto. Hivi ulishawahi kuwa na experience? Kwa nini mtu kama huyo maumivu yanahamahama?
Huo ni uchawi, na uchawi huo wa maumivu ya kuhamahama siku zote unakuwa ni ule uchawi wa mdoli. Unaitwa uchawi wa mdoli. Mara nyingi sana uchawi huu wa mdoli unatumika Nigeria. Wa Nigeria ndio wanatumia sana uchawi huu wa mdoli. Sawa? Mimi nimekwenda Nigeria, nimeshuhudia matukio hayo yapo.
Yaani mdoli unafanywaje?
Yamekuwa yakiambukizwa hata huku kwetu huku. Uchawi wa mdoli ulivyo, mchawi akishakutengenezea jini aina ya mdoli, lazima yule mdoli anakuwa ameshamtengenezea remote. Sawa? Akishamwandaa yule jini wa maradhi, lazima awe na remote yake. Kitendo cha kuweza kumsukuma kwako akaingia mwilini, yule mshirikina si amebaki na remote? Ni kitendo cha yeye kuweza kuchezesha ile remote tu. Leo anampandisha, yani inakuwa kama robot. Si anachezeshwa na nani na nini remote. Sawa? Na yule mdoli anakuwa katika mifumo hiyo hiyo. Anaweza akampandisha kichwani kwa sababu ile anakuwa na rada yake. Mchawi anakuwa na rada zake ya kuweza kutizamia, kwa sababu akishakupiga chale wewe, ukiamka umepigwa, mtu yoyote akiamka amepigwa chale usiku, kaamka, mbona nina chale hizi zimetoka wapi? Tayari umesha connectiwa hapo na mtandao wao. Ukiamka umetolewa nywele kichwani, aidha ndevu zako zimenyolewa hapa, elewa kabisa tayari wamesha kuconnect kwenye mtandao wao. Popote utakapokanyaga lazima wakuone. Chochote utakachopewa, hata ubebe dawa hapa kwa ajili ya kwenda kutumia nyumbani, ile dawa itaharibiwa tu, kwa sababu wanakuwa wamesha kucontrol, wamesha kuweka kiganjani. Wanakuona mahali popote utakapo kuwa umekanyaga kupitia hizo chale zao, aidha nywele hizo. Na kwa bahati mbaya sasa nywele zao akishakutoa hapa nywele haziotagi, hazioti. Labda uje utolewe kwa unyolewe zile zilizobaki kwa madawa, utoarishwe, kisha zile nywele zinaweza zikaota. Lakini tu uende saluni, utatoa hizi zingine, hata kama ni kipara, zikianza kuota bado litabaki kama kibarango hapa. Lazima iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa narudi kwenye swali lako la kwamba maradhi hayo. Kwa hiyo anapokuwa ana ile remote tayari wewe umeshagapigwa chale muda mrefu. Ni kiasi tu cha huyu saizi yuko wapi? Anacheza na remote yake, anaweza akapandisha juu ile mdudu akapanda kichwani, kichwa kinauma, kinapasua, kinavimba, anahisi kama kutaka kupiga makelele, anatamani kupiga makelele lakini hawezi. Vitu kama hivyo vinatokea sana, haswa kwa wanawake. Unakuta vinatokea sana, mtu anajisikia vibaya, mwisho wa siku anatamani kupiga makelele mwenyewe. Huo ni uchawi wa mdoli. Kichwa kinapoa, anakuambia maumivu ya mgongo. Maumivu ya mgongo anapoa, anakuambia hapa, yani mguu wote huu unawaka moto, kuna kitu kama kinapasua, kama mtu anapita na kisu anachana ule mguu. Ushanielewa? Mdoli huyo anakontroliwa kwa remote. Iko namna hiyo. Kwa ni maradhi ambayo huwa yanatengenezwa na wachawi kupitia uchawi wa mdoli. Na unaweza ukaona huo uchawi wa mdoli asili yake ni Nigeria. Lakini wachawi wana chama kikubwa sana. Si umeelewa? Wachawi wana chama kikubwa, wana timu kubwa sana. Sana. Unaweza kukuta wachawi wa Bagamoyo wakaungana na wachawi wa Chanika. Sawa? Wachawi wa Kenya wakaungana na wachawi wa Tanzania. Na wana makundi yao ya kukutana wale. Wakiamua ni jambo la kitaifa wanakutana wote. Ni jambo sasa labda pengine la kibara au la kidunia, lazima watakutana wote. Kwa hiyo ni timu kubwa. Ni timu kubwa.
Sasa mtu ambaye ametengenezewa kimdoli sijui nini na nini, mambo ya remote, akija kwako wewe tiba inapatikana?
Uchawi wa mdori ni kuweza kumtoa tu. Ndio maana nikakwambia kwamba mimi hapa kwanza lazima nipime. Sawa, lazima nimpime huyu anasumbuliwa na nini. Nikishagundua una uchawi wa mdori, kuna dawa ambazo naweza nikakupa ukatumia wiki kuweza kuzitumia zile. Kwanza sikurupuki kwenda kumtoa. Lazima nikupe dawa ya kumzoofisha kwanza.
Na nikigundua kuna rada ambayo wanakutizamia wewe kuweza kujua umekwenda wapi, mpaka nihakikishe nimeivunja hiyo rada kwanza. Nikishaivunja rada, ina maana mawasiliano ya wewe na wao panakuwa hakuna. Kwa pindi nitakapokuwa nimekupa ile dawa itakuwa salama. Utaitumia siku 7 zitaisha na utarudi kuja kumtoa hapa. Kitendo cha kumtoa, maumivu hayo huwezi kuyaona tena, kwa sababu nitatoa nifunge na kinga. Sasa jaribu tu kuweza kurudisha tena ubaya, na haswa nikikufunga kinga ya kurudisha kisasi kwa adui, lazima utamsikia tu. Utamsikia tu. Mimi wameshanitunga na jina, wananiita muharibifu. Dr. Muharibifu.
Wachawi hao.
Ndio. Unakuta anapiga simu kabisa, habari yako Dr. Muharibifu. Unabaki unashangaa muharibifu, unaanza kuchekecha. Ukishamsikiliza mazungumzo yake, atazungumza, lakini mwisho wa siku atagusia kwamba tuachie mtu wetu bwana, kwa nini unakuwa hivyo? Umenielewa? Nishaitwa Dr. Muharibifu, nakuja kuharibu habari zao, naharibu kazi zao, naokoa mateka wao. Kwa hiyo iko hivyo. Ni uchawi wa mdori huo.